Kishinda sisi kama hivi na Coast, watakwambia kwa sababu wanadhaminiwa na GSM. Wakiambiwa wao waje cheza na Yanga wanakimbia.
Wao wasema muda wote wapo tayari. Sisi muda wote tupo tayari sana na usiku muda wa daku sisi tunacheza.
Baada ya mchezo kumalizika wakiondoka na ushindi. Kile ambacho umekitazama Godi Yanga kwa timu yako umeridhishwa nacho leo hii?
Nimeridhishwa kwa sababu hii ni Coastal Union, ni timu ambayo inashiriki Premier League. Inacheza mashindano haya kwa miaka mingi zaidi, ni timu kongwe. Hatujacheza na timu sijui inaita Tanzania Music Award. Maana wenzetu kidogo wamecheza na timu za kawaida, sisi tumecheza na timu kweli.
Kama wanaenda kwenye tuzo.
Yani wenzetu wanacheza na timu kama za tuzo TMS, si TMA, Tanzania Music Award ile ya jana. Maana ile timu kamkumbe, sisi tunacheza na timu ambayo iko Premier League. Ambayo inapambana na inacheza vizuri. Alhamdulillah, lakini unaweza ukashangaa tukishinda sisi kama hivi na Coast, watakwambia kwa sababu wanadhaminiwa na GSM. Wakiambiwa wao waje cheza na Yanga wanakimbia.
Bwana, jana tume
Njoo endelee. Endelea na fumua mshairi kidogo.
Sawa sawa.
Na
Bwana Famau, kile ambacho umekitazama leo kwa Yanga yako, kipigo ambacho umetoka Coastal ndio kile ambacho mtani kama amekikimbia kimbia nini?
tumefanya kuonea huruma tu, yani tulichokifanya leo ni huruma itendeke kwa sababu Simba ilibidi apigwe kuanzia goli 6. Kwa hiyo tume approximate, tumepunguza yale magoli. Kwa hiyo tumempa huyu 3, lakini kipigo ambacho ilibidi apigike nani?
Simba.
Simba, huyu kapigwa nusu yake, kwa maana nusu 3, ilibidi apigwe 6.
Jana ulipita kwenye TV kidogo hata kumwangalia mtani wako alivyocheza jana TMA.
Pira la hovyo brother, Tanzania Music Award hiyo timu. Sio timu. Pira la hovyo basi tu kamkumbe amebahatika na maforward lake la bouncer wamepata goli 3 za kamkumbe.
Jana ulimuona Joshua Mutalo Budo.
Amna mtu pale kaka. Yaani katika afu ndo alikuwa analilia eti watu wabadilishe uraia. Kwa Budo Mutale mtatuletea vizazi wenye viwalaza tu.
Bwana, inasemekana kwamba nyinyi ndio ambao mmewaogopa, wanadai hivyo, na mkaenda mpaka Bunju, wanachukizwa sana nyinyi basi yenu kuingia katika mitaa yao ya Bunju, kusema kwamba nyinyi mnawaogopa sana mnyama.
Hawatachukizwa sana. Sisi tuliwafuata hadi kwa Bunju tukipige, wameona basi yangu wamejificha ndani.
Wanakuambia muda mloenda sio mazoezi ule.
So mazo muda wa nini wewe? Wao wasema muda wote wapo tayari. Sisi muda wote tupo tayari sana na usiku muda wa daku sisi tunacheza.
Ukiwa kama Famau, unatamani kuona mchezo unachezwa au ndio mnafuata matakwa ya viongozi?
Sisi hatuchezi kaka, watupe pointi 3 tumemaliza. Sisi tushamaliza, tushacheza dabi yetu tayari.
Yaani nyinyi hamchezi afa mchezi tena.
Kauli ya viongozi wangu ndo wamesema hivyo. Na barua ya Yanga. Basi hatuchezi, tunasubiria tu.
Tuambie kiwango cha Ikanga Longo Speed leo hii tumeona kwa
Bwana lile tiktaka lile libidi liwe la kolo, afunge kolo. Kwa hapa kafanya nusu kama nilivyokuambia, ile ndio libidi liwe goli la 4 sasa. Kwa kapunguza kidogo.
Bwana, mimi nikushukuru, lakini pia natamani sana kusikia kutoka kwako kitu ambacho kinaendelea. Unaiona Yanga yako ukienda kuchukua ubingwa baada ya kumkosa Kolo. Sasa unaiona Yanga yako ukienda kuchukua ubingwa na kile ambacho unaendelea kukifanya kila siku?
Sio kama naiona Yanga ni bingwa shekhe. Yaani ninavyozungumza mpaka sasa hivi, kwani ambaye ipo kileleni nani?
Yanga wana mchezo, wanakwambia na wenyewe.
Basi ndo anachukua kombe. Wana mchezo nao? Wana mchezo na sisi?
Wana mchezo mmoja. Wenyewe ndio.
Asi mchezo sisi wana tushamaliza ambao tushachukua.